Sana. Pale polling center ni muhimu sana, na ndio maana tumewaita hapa tuwajulishe tarehe 23 kuna uchaguzi. Ule uchaguzi si wa kawaida, ni uchaguzi wewe uwe kiongozi wa chama tawala. Kwa hivyo unaporudi pale uhakikishe unaongea na wenzako wakuchague, na uchaguzi itaendelea, itafika kwa kaunti, alafu itaendelea mbele. Lakini jambo muhimu sana, chama ya UDA sasa ndiyo imerudi kujiunda na imerudi kupatia nguvu. Kwa hivyo usiwe unakuwa na wasiwasi. Kuna wale ambao wanasimama viti MCA kama watano wanne. Wakati ukifika, wewe zungumza na wananchi, kwa sababu chama itakupatia nafasi sawa, ili yule mshindi ndio tunapeleka mbele kufanyia kampeni, ili kampeni yetu sasa inakuwa na nguvu, na tutaivalia njuga kuanzia MCA hadi rais awe ni mwanachama na kiongozi wa UDA achaguliwe. Ni kweli si kweli? Kwa hivyo wale walikuwa na dukuduku, msiwe na wasiwasi. Wale walikuwa na tishwa na vitisho na vyama vingine, mimi nataka kutangaza hakuna vitisho, sote tunarudi kwa wananchi. Na mimi najua UDA iko na nguvu, iko na nguvu, haina nguvu? Si hii ni chama ya rais, party leader ni rais, itakuwa inakuwa na unyonge kweli? Jambo la pili muhimu, hapa Kwale tuna gavana wetu, na kufikia sasa sisi tunajua gavana wetu anaendelea na kazi vizuri. Ni kweli si kweli? Hatuachani na achani kazi, ni tolwa si tolwa, ni tolwa si tolwa. Sasa wale ambao wanakejeli, sisi tunataka kuwaeleza kwamba huyu gavana Achani anatambuliwa kitaifa, anatambuliwa kwa kazi yake. Wamama wengi hapa sasa wako kwa kampuni, ni kweli si kweli? Lakini pamoja na hayo, gavana amehakikisha analeta ushirikiano wa karibu na serikali ya kitaifa, na ndio maana wakati tuliweka formula ya kugawa mali, mambo ya royalties ya madini, Mama Fatma Achani gavana wetu amehakikisha hiyo haki imepatikana. Akaongea na rais kwa summit, akaongea na rais kwa kila mkutano. Sasa haki imepatikana, haijapatikana? Kwa hivyo hatutaki matamshi ya uchochezi. Wale ambao wanatafuta kiti ya gavana wafanye mambo yao, walete sera yao, wasiwe wa kudhalilisha mama. Na tunajua kwamba kura ya mwaka ujao haizungumzwi kwa umbea. Kura ya mwaka ujao inazungumzwa kwa track record. Ni kweli si kweli? Kama anataka kiti aseme amefanya nini. Kama anataka kiti aonyeshe mfano. Si hiyo ndiyo maneno? Vile vile kura ya urais haitapigwa kwa makabila, kwa sera ya ukabila, kwa sera ya kuwagawanya Wakenya. Kura ya rais inapigwa kwa yule ako na track record. Sisi wa Kenya kwa miaka mingi watu wamefanya sarakasi kuweka kimbunga wakati wa siasa, na huo wakati sasa umekwisha. Ndio tunauliza wale wapinzani, na wapinzani sio wapya, sio wageni, wamekuweko kwa viti. Ni kweli si kweli? Si hiyo timu ilikuwa na makamu wa rais pia ako huko. Kuna mwingine deputy president alishindwa na kazi pia akaenda huko. Kuna wengine walikuwa mawaziri wako timu hiyo. Mimi nawauliza kwa unyenyekevu, wako na mfano hapa Pwani? Wako na kitu ya kuonyesha? Leo wanaweza kutuonyesha jambo lolote? Kwanza nimeona masheki hapa na masheki wetu wamenawiri na nawaona wako sawa, wako sawa, wako sawa. Zamani za uongozi wa wale wapinzani Hawa watu viongozi wa dini wengi walipotea hapa Pwani, ni kweli si kweli? Lakini kutoka Mheshimiwa Ruto achukue hatamu ya uongozi na Muislamu amepotea. Kwanza Mheshimiwa Ruto ameweka mazingira kwa Waislamu. Kule Saudi Arabia sasa kuna ofisi Mecca. Mheshimiwa Ruto ameteua Waislamu, amewaweka karibu, wakati wale wapinzani hali zao ilikuwa kuwadhalilisha. Kwa hivyo mimi nawaeleza hapa, Rigathi Gachagua, Kalonzo Musyoka na timu yao hawana jipya, hawana sura ya Pwani, hawana sera ya Pwani, hawana sera ya Kenya, hawana mpango wa Kenya. Wao mpango wao ni kugawa wananchi, mpango wao ni kugawa maeneo. Nyinyi mtakubali kugawanywa? Mtakubali kugawanywa? Si hapa Diani tuko na kila mtu, hapa Pwani tuko na kila mtu. Ruto aendelee asiendelee? Ruto aendelee asiendelee? Hebu nione two term ya William Samoei Ruto. Hebu nione two term ya Ruto aendelee asiendelee? Achani ni tolwa si tolwa? Two term aendelee asiendelee? Na Chikosi aendelee asiendelee? Aendelee asiendelee Chikosi? Na Chiforomodo aendelee asiendelee? Chiforomodo aendelee asiendelee? Na huyu Faisal si yako hapa na sisi? Si huyu ndio first born wetu hapa wa UDA? Aendelee asiendelee? Unajua huyu Faisal ni maalum sana kwa sababu wakati alisimama kiti ya Msambweni, na nyinyi wa mtu wa Msambweni si mko hapa? Wale ndugu zetu wapinzani walikuja na nguvu, ni kweli si kweli? Walikuja na nguvu ya serikali, wakaja na nguvu ya pesa, na mimi na gavana huyu Mheshimiwa Achani tukashika mkono Faisal. Si sasa ni mbunge wenu? Aendelee asiendelee? Aendelee ama arudi kwa wale? Aendelee ama arudi kwa wale? Si aendelee vizuri? Kwa hivyo Faisal, watu wamesema uendelee, lakini ukae kwa line. Akae kwa line. Hebu nione akae kwa line, akae kwa line. Asikanyage mbili mbili. Akae kwa line. Abaki pale. Basi naona wananchi wamesema namna hiyo. Kwa hivyo Ruto aendelee asiendelee? Kwa hivyo ndio maana leo tumekuja hapa na ujumbe wa rais. Hakuna maneno ya kusemekana maeneo mengine yatatengwa ili kusimamisha wengine. Mwananchi ndiye mfalme na mwananchi ndiye ataamua namna hiyo. Kwa hivyo kusiwe na porojo nyingine ambayo inavunja moyo watu. Chama cha UDA kiko imara, kitakuwa na viongozi imara, watachaguana, watapambana na watashinda uchaguzi. Ama nyinyi mnafikiri UDA inaweza shindwa na mtu? Iendelee isiendelee? Haya, mama wanaweza wawezi? Wale wanakunywa chai na maji si wameanguka tayari? Si wameanguka tayari? Nasikia huko Nairobi siku hizi chai iko ya Waswahili wengi huko kwa sababu ya njama nyingi, lakini si tunaendelea mbele. Kwa hivyo mimi nisingependa kuendelea sana, lakini nasisitiza kwamba mambo ya grassroots election ni muhimu. Na sisi tumefanya mikutano leo, mikutano itaendelea. Hii raundi ya kaunti 6 bado tutaendelea nayo ili tuhakikishe tumeweka hamasa ya kutosha. Tunajua kwamba kuna wengine wanataka kututoa kwa timing, watupeleke siasa ya matusi. Mheshimiwa Ruto siye mtu ya matusi. Gavana Fatuma Achani sio watu wa matusi. Viongozi wa UDA sio wa matusi.
Hawa ni viongozi wenye ustaarabu. Kwa hivyo wakati wanatuita kwa contest ya matusi, tutawaeleza ni kwa sababu hawana kazi waliofanya, na sisi tuendelee na kazi. Na kwa sababu hiyo ningependa kukomea hapa, na nimshukuru pia Senator Mandago ambaye tumehudumu na yeye akiwa governor, na Mwenyezi Mungu yale maombi hawa wa Kwale wamesema amen. Ni kweli si kweli? Kwa hivyo ni nafasi yangu hivi sasa kumkaribisha ndugu yangu Amason Jeffa Kingi ambaye pia naye alihudumu mara mbili kule governor wa Kilifi na sasa anaongoza bunge la Seneti. Na wakati impeachment ilifanyika, ilifanyika ndani ya bunge la Seneti. Kwa hivyo Gachagua, watu hawajasahau kwamba you are an impeached leader na huwezi kuongoza taifa la Kenya. Karibu sana Mheshimiwa Spika. Karibu sana ndugu yangu. Karibu sana Kwale. Karibu sana. Welcome, welcome.
Asante sana kakangu Waziri Mvurya.